Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa Kwerekwe kwa Kipogo au msikiti wa Kipogo, na kama kawaida tunaendelea na kitabu chetu hiki Sifatul Jannati wan Nar, katika kuzitambua sifa za pepo ili tujitahidi kufanya ibada na hatimaye kuzitambua sifa za moto ili tuzidi kuepuka. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kuyapenda na kuyafanya yale yanayopelekea mtu kuenda peponi, na atuondoshee mapenzi ya kuyafanya yale ambayo yanampelekea mtu kwenda motoni. Na tunaondokea leo hii kwenye ukurasa namba 23 kwenye mlango sifatu awani ahli aljanna. Sawa sawa, eh? Sifa za vyombo vya watu wa peponi. Tumesema kwamba mifano yote ya peponi Allahu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea kwa upande wa makazi, malaji, mavazi, lakini hii ni sample ndogo tu kiasi cha kuwa uchukue sura, yani taswira. Ikiwa duniani mtu akivaa nguo anapendeza, basi akhera ndiyo zaidi. Ikiwa mtu duniani akijipamba anapendeza, akhera ndiyo zaidi. Kila kitu uone hivyo. Sifatu awani ahli aljanna, sifa za vyombo vya watu wa peponi. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yatufu alaihim, vitawazungukia wao watu wa peponi, wildanum mukhalladun, vitoto vitakavyowekwa milele. Peponi kuna vitoto vitumishi, na kwa kila mtu atakuwa na watumishi wengi. Vitoto hivi kuna kauli nyingi, ima ni kuwa Mungu ataviumba maalumu vitoto hivyo kwa ajili ya kuhudumu kule peponi, na kila mtu atapewa kwake, akiwa mwanamume akiwa mwanamke. Na kuna kauli vitoto hivi ni vile vilivyokufa vidogo, vitoto vya Waislamu, na pia kuna kauli vitoto hivi vitakuwa ni vile vitoto vya makafiri. Wallahu aalam. Sisi kwetu ni kuamini kwamba kutakuweko vitoto vyenye umri mmoja ambavyo vitakuwa ndivyo vitumishi. Yatufu alaihim, vitawazunguka wao watu wa peponi, wildanun, vitoto, mukhalladuna, vitakavyowekwa milele, kwamba havitoki bali vitakuwa vipo tu. Biakwabin, pamoja na makopo, wa abarika, na mabirika, yani yale wanaita watu wa zamani mabuli, wa kaasin, na vinywaji vya magilasi, min ma'in, vya ulevi ulio safi kabisa. Katika mito ya peponi mmojawapo ni mto wa ulevi safi ambao unatuliza akili zaidi, hauna harufu mbaya, Haujatengenezewa vitu vibaya kwamba labda mtu anakunywa na huku anakunja uso. Yatufu alaihim, vitawazunguka wao watu wa peponi, wildanun, vitoto, mukhalladuna, vitakavyowekwa milele, biakwabin, pamoja na makopo, wa abarika, na mabirika, yani mabuli, wa kaasim min ma'in, na gilasi za kinywaji cha ulevi uliosafi ambao unazidisha kuituliza akili, sio kuichafua. Sasa ulevi wa akhira haendi kunywa mtu ambaye hapa duniani anakunywa ulevi. Kuna hadithi inasema kwamba inna ala Allahi ahadan, kwamba Mtume amesema hakika kwa Mungu kuna ahadi, liman shariba alkhamra, kwa mtu atakayekunywa ulevi, an yasqiyahu min tinatil khabali, kwamba Mungu atakwenda kumnywesha tinatul khabali. Tinatul khabali ni usaha ima majasho ya watu wa motoni ambayo yatakuwa yamefanya matope, ndo atanyeshwa yule aliyekuwa akilewa hapa duniani. Tumefahamiana eh? Inna ala Allahi ahdan, hakika kwa Mungu kuna ahadi, liman shariba alkhamra, kwa mtu atakayekunywa ulevi hapa duniani, an yasqiyahu min tinatil khabali, kwenda kumnywesha yeye tinatul khabali, maswaratu ahli nari, ni majasho na usaha ule unaotoka kwenye tupu za wazinifu walioko kule motoni, ambao unaitwa ghislin. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anayependa akanywe ulevi uliosafi uliotengenezwa peponi, basi ajiase na kunywa ulevi huu wa duniani ambao unaiharibu akili ya mtu. Na Allahu subhanahu wa ta'ala alipoiumba akili aliamuru kwamba iende mbele, aqibil, njoo, ikaenda mbele, adibir, rudi nyuma, ikarudi nyuma. Halafu akaisifu kwamba sijaumba mimi kiumbe kilichokuwa ni bora na chenye thamani kuliko wewe akili. Kwa wewe akili ni tarehemu, na kupitia wewe akili ni taadhibu. Kwamba wengine akili zao watazitumia vizuri, watapata rehma za Mungu, na kuna wengine akili zao watazitumia vibaya, watapata chuki za Mungu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo vyombo vya peponi ndo tunaanza kuviona hapo. Akwabin, kuna makopo, kuna mabirika, lakini pia kuna magilasi, na haya hayana mikono. Tumefahamiana, isipokuwa ile birika lina ndo liko kama ndo tunalijua kama lile la kahawa, ndo lazima liwe lina nini, mkono juu. Lakini haya makopo, magilasi ni yale ambayo yamesifiwa kwamba ni ya vigae kama tutakavyoona hapo mbele, ili unakunywa kwa usawa wote, tofauti na kopo lenye mkono. Tumefahamiana eh? Yatufu alaihim, vitawazunguka wao watu wa peponi, wildanun, vitoto, mukhalladuna, vitakavyowekwa milele, biakwabin, pamoja na makopo, wa abarika, na mabirika, wa kaasim min ma'in, na vinywaji vya gilasi vyenye ulevi safi kabisa, si wa kuharibu akili. Wa anharu min khamrin ladhati lisharibin, na mto wa ulevi wenye ladha kwa wanywao. Katika Suratu Muhammad huko tumepita. Waqala Allahu Ta'ala, na amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, yutafu alaihim, watazungushiwa wao watu wa peponi, bisihafin min dhahabin, sahani za dhahabu, kwamba kila mtumishi atakuwa na sahani ya dhahabu upande mmoja mmoja ya fedha. Tumefahamiana eh? Yutafu alaihim, watazungushiwa watu wa peponi, bisihafin min dhahabin, sahani za dhahabu, wa akwabin, na makopo nayo ni ya dhahabu, lakini hayana mikono.
Tumefahamiana eh? Hayana mikono na yatakuwa ni ya dhahabu lakini ya vigae. Wafiha, na ndani ya hiyo pepo, ma tashtahihi al-anfusu, muna kila kinachotamaniwa na nafsi. Pengine wewe ni ashki wa mafenesi, zambarau, si wako watu namna hii, parachichi, papai, watapewa hayo, lakini yatakuwa ni mfano tu, ladha yake ni nyingine. Wafiha, na ndani ya pepo, ma tashtahihi al-anfusu, muna kila kinachotamaniwa na nafsi. Inawezekana ni mpenzi wa pweza, asi usije ukauliza atakuweko, wewe fanya mali tu. Tumefahamiana eh? Wafiha, na ndani ya pepo, ma tashtahihi al-anfusu, muna kila kinachotamaniwa na nafsi za watu. Wataladhu al-ayunu, na yakapata ladha macho, kila kile ambacho unajisikia vizuri kukiona nani cha halali, basi peponi utakiona. Wa antum fiha khalidun, na hali nyinyi ndani yake mutakaa milele, hakuna kutoka. Tumefahamiana eh? Kilugha aya ina kitu kinaitwa iltifati, kuwa imeanzia kwa nidhamu ya ghaibu, watazungushiwa, alafu imezunguka imekuja kwa mfumo wa mukhatab, wa antum fiha khalidun, na hali nyinyi ndani yake mutakaa milele. Tumefahamiana eh? Waqala Allahu ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wayutafu alaihim, na watazungushiwa hao watu wa peponi, bianiyatin min fidda, vyombo vya fedha, wa akwabin, na makopo ya aina hiyo hiyo, lakini kanat kawarira, yaliyokuwa ni ya vigae, kiasi ambacho kile unachokiingiza unakiona kwa nje. Na ili unywe maji au kinywaji vizuri kizuri, uwe vizuri, uwe unakiona. Mnasema na wafasiri wamesema ni sawa na kinywaji chekundu ndani ya gilasi nyeupe, si unakiona hivi? Wale wanaotembea uzunguni, basi wazungu wanavutika sana na mvuto huo. Tumefahamia ne? Kinywaji cha rangi rangi, lakini kiko kwenye kigilasi kidogo, kigilasi kidogo tu kinafika hivi, unaambiwa 70,000. Siku moja Mungu alinifikisha kwa bahati, sijui tuseme mbaya au nzuri, tulikuwa tumefuatana na watu fulani, kwa hiyo tukapewa kule tupige, tumefahamiana bure. Nikasema kwa baridi hii nitapata ladha, lakini itabidi mwisho niishie hospitali. Lakini ilikuwa unapiga, ukipiga mbili, 70 mara mbili ngapi? Bure bure, hujatosheka, unaongeza. Umefahamiana eh? Mara nyingine ukubwa una raha duniani. Umefahamiana eh? Ukifuatana na mtu mkarimu basi unajisikia vizuri au mheshimiwa, kwa sababu anachokula itabidi na nyinyi mule, na kule wakati kaingia mkubwa hawezi ku nini. Kwa hiyo na nyinyi mlioko nyuma mnapiga tu, mnatia hasara. Tumefahamiana eh? Sasa wayutafu alaihim, na watazungushiwa wao, bianiyatin min fidda, vyombo vya fedha, wa akwabi, na makopo ya aina hiyo hiyo ya fedha, lakini kanat kawarira, yaliyokuwa ni ya vigae. Kwa maana kile kinywaji unakiona kwa nje pia kina kushawishi. Kawarira min fillatin, vigae vya aina ya fedha. Qaddaruha takdira, wamevikadiria hivyo kwa mkadirio mzuri, kwamba tayari malaika wamesha vipima vinywaji vile kwa saizi ya kiu ya mtu. Tumefahamiana eh? Wafasiri wengi wamefasiri hivyo, qaddaruha takdira, wamevikadiria vinywaji hivyo kwa mkadirio mzuri, hunywi ukabakisha, wala huwezi kunywa ikawa kiu haijapoa.
Sababu peponi hakuna kiu kiasi hicho, lakini kitu kinapokuwepo basi ni rahisi kukitumia. Tumefahamiana eh? Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa aya. Ama kwa upande wa hadithi kuonyeshea kwamba peponi kuna vyombo, kuna hadithi hapa ambayo nyuma imetangulia ilikuwa inaashiria kitu chengine, lakini ndani ya hadithi hiyo pia mna maashirio mengine. Wa an Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Abdullah bin Qais ameiradhi ya Mwenyezi Mungu, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake. Inna fil jannati jannataini, hakika katika pepo kuna pepo aina mbili. Inna fil jannati, hakika katika pepo, jannataini, kuna pepo za aina mbili. Kuna pepo inaitwa jannatu adni wa jannatu naim. Aniyatuhuma wama fihima min fidda, vyombo vilivyomo ndani ya pepo mbili hizo na yote yaliyokuwemo ndani yake ni ya fedha. Tumefahamiana eh? Hata uweko ule mti lakini utakuwa ni wa fedha, lakini unazaa matunda. Hakuna miti ya vigogo kwamba labda umepevuka unakauka. Tumefahamiana? Wa jannataini, na pepo mbili, aniyatuhuma wama fihima min dhahabin, vyombo vya pepo mbili hizo na vilivyomo ndani ya pepo mbili hizo ni vya dhahabu. Tumefahamiana eh? Wa jannataini, na pepo aina mbili, aniyatuhuma wama fihima, vyombo vya pepo mbili hizo na vilivyomo ndani ya pepo mbili hizo, min dhahabin, vyote ni vya dhahabu. Tumefahamiana vizuri hapo. Wama baina alqaumi, na palipo kati ya watu, wa baina an yanzuru ila rabbihim, na kati ya kumwangalia Mola wao, hapana kitakachokuwa kimezuia kumuona Mungu wazi wazi, illa ridaul kibriyai, isipokuwa kishali cha kibri, kwa sababu kibri ni sifa ya Mungu. Kasema alazamatu izari wal kibriyau ridai. Tumefahamiana kishali hicho, illa ridaul kibri, isipokuwa kishali cha kibri. Tumefahamiana ile kibria, ukubwa wa Mungu, ala wajhihi fi jannati adnin, ala wajhihi, kwenye dhati yake, kile kishali kile cha kibri, yani cha kibriau kilichoko ala wajhihi, juu ya dhati yake, haitafsiriwi uso hapo eh? Fi jannati adnin, na hali wao wako ndani ya pepo ya Adni. Inna fil jannati jannatayn, anasema Mtume, hakika katika pepo kuna pepo za aina mbili. Aniyatuhuma wama fihima min fidda, vyombo vya pepo mbili hizo ambazo aina hizo ndo atapewa kila mja atakayeingia peponi. Wama fihima, na vilivyo ndani ya pepo mbili hizo, min fidda, ni vya fedha. Wa jannataini, na pepo mbili, aniyatuhuma, yani pepo aina mbili, jannatu naim na ile jannatu adni, walivyofasiri wafasiri kwamba vyombo vya pepo mbili hizo, wama fihima, na vilivyo ndani ya mbili hizo, min dhahabin, ni vya dhahabu. Tumefahamiana? Wama baina alqaumi, Na palipo kati ya watu walioko kule peponi, wa baina an yanzuru ila rabbihim, na kati ya kumwangalia Mola wao, hapana kilichozuia kumuona bayana kabisa, illa ridaul kibriyai, isipokuwa kishali cha kibri, ala wajihi, kwenye dhati yake, haitafsiri uso wake, labda tauhidi ya kina Sheikh Ibn Taymiyyah, uso uso tu, tena usiulize ulivyo. Umefahamiana? Ala wajhihi, juu ya dhati yake, fi jannati adnin, na hali ya kuwa wao wako ndani ya pepo ya Adini. Hadithi hii pia inathibitisha kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama waumini watamuona. Ikhtilafu iliyokuwepo, watamuona yeye kama ni yeye au wataona neema zinazoonyesha huyu ndiye Mungu, kwa maana wataona nuru tu ya Mungu. Hapa pana ikhtilafu, lakini kauli jumhur wanasema kwamba Mungu siku ya Kiyama atajileta kwa umbile maalumu na waumini watakuwa hawajapatapo kuangalia kitu kizuri kuliko kumuona Mola wao. Umefahamiana? Na wengine wakasema kwa mjibu wa aya zilivyokuja, laisa kamithlihi shay, mfano wa Mungu hauko kama kitu chochote. Lakini ndo wakaambiwa kwa hivi sasa hajajiwekea sura yoyote ya kuweza kuonekana. Walam yakul lahu kufuwan ahad, mfano wa Mungu haufanani na chochote. Ndiyo alivyoviumba vyovyote hapa havifanani, kama kuna vingine hatuvijui, ndo atajileta kwa sura hii. Wallahu alam. Sisi ni kuamini aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakwenda kuona huko huko insha Allah. Mungu atuafikishe. Tumefahamiana eh? Lakini ile aya inayosema kwamba wale wale wabaya kwamba arabihim yaumaidhin la mahjubun, kwa Mola wao siku hiyo watazuiliwa na kumuona. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyoona nini mwezi, majua. Maswahaba wakaulizwa, mnapata madhara yote kuliangalia jua hivi alafu mkarejesha nyuso zenu, au hata mwezi mathalani? Akasema hatupati madhara yote, basi mtamuona Mola wenu. Sasa ikhtilafu tena ndo zikaja mfano huo, lakini uko mbele tutaona hadithi nyingine itakayothibitisha bayana kabisa uonekano wa Mungu siku ya Kiyama kwa watu wa peponi, kwa sababu atawaendea na atawaita, ya ahlal janna hal radaitum, enyi watu wa peponi mmesharidhika? Kwa hiyo hadithi inshallah tutakuja kuziona, ziko labda mbili ima moja. Haya, tunaendelea mlango wetu wa pili kwa leo hii, sifatu huliyi ahli aljanna, sifa za mapambo. Tushavijua vyombo vilivyo, tumefahamiana. Sasa leo tunaendelea kwenye sifatu huliyi ahli aljanna, sifa za mapambo ya watu wa peponi, watapambwa vipi? Walibasihim, na mavazi yao yatakuwaje? Ya masuruali, ya mashuka, mavazi gani? Tumefahamiana. Sifa za mapambo ya watu wa peponi na mavazi yao. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakafanya amali za kheri. Wapi huko? Jannatin, ndani ya pepo. Ina maana imani inayotakiwa ni ile inayoshikamana na matendo, sio kuamini tu Mungu mmoja, Muhammad ni mtume, una lolote unalolifanya dunia hii, hata ikisoma ile adhana pia kwako ni bora ingelipita ekeri ikawa imefunga mabomba Inanadi mziki, ingelikuwa umesikia kitu cha maana kuliko adhana. Wengine adhana kwao ni sawa sawa na honi tu, alfajiri pale ndo anaagana, ikisomwa adhana tu. Kwa hiyo adhana kwake imekuwa ni honi ya kumtoa pale alipo. Ukienda kule kama sehemu za Kenya huko Mombasa, basi wakati ule wa adhana utaona wanawake wengi wanapita mabarabarani. Hatimaye tulimuuliza mwenyeji siku moja, akatuambia wale tena huwa ndo wanarudi uchumini. Tumefahamiana eh? Kila mmoja alikolala na mwanamume huko wanarudi rudi. Kwa hiyo adhana mara nyingine inakuwa kwa watu waovu ni sawasawa na honi. Tumefahamiana eh? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yudkhilu alladhina amanu, huwaingiza wale ambao waliamini, waamilu salihati, na wakafanya amali za kheri, jannati, ndani ya mabustani, tajiri yapitayo, min tahtiha al-anharu, chini yake mito, chini ya mle pembeni eh? Kama mtakuwa mna mito inazunguka tu, haikatishi wala hayachafuki maji yake. Hapa duniani ndo unaona, lakini ule ni mfano tu. Tumefahamiana, ule ni mfano, mpaka una pesa nyingi ndo unaweza kufanya hali ile. Yuhallauna fiha, watapambwa watu ndani ya hiyo pepo, min asawira min dhahabin, mabangiri ya dhahabu, wa lu'lu'a, na ya lulu. Na ukirudi kwenye tafsiri ya Qur'ani wamesema hizi bangiri ni za aina tatu, kuna na za fedha. Walibasuhum, na mavazi yao watu wa peponi, fiha, ndani yake, harirun, yatakuwa ni ya hariri. Mimi aya hii huwa na au mfano hii huwa ninaifikiria. Sisi wanaume siku ya Kiyama tutakwenda kupambwa, sio kujipamba, tutakwenda saluni huko peponi, tutapambwa mume na mke sawa sawa, na huenda sisi ikawa tutakuwa wazuri kuliko hata wanawake, lakini na wao huenda wakawa watakuwa wazuri kuliko sisi, kwa sababu wanaume wa peponi macho yao yatakuwa ni ya wanja, hawana ndevu, umri wao ni miaka 30 na ngapi? 33 kwa mujibu wa riwaya. Tumefahamiana. Na sura zetu kuna kauli zitakuwa ni sura za kurithi kwa baba yetu Adam, na kuna kauli sura zetu zitakuwa ni za Adam, Nabii Adam, kwa sababu ndo asili ya baba yetu, lakini uzuri utakuwa ni wa nani? Nabii Yusuf alayhi salam. Halafu fikiria tupigwe bangili 6, kwa hapa zimetajwa 4, tuvae moja moja, ndo tutavishwa tena, hatuna hiari na vidani sijui tutakuwaje. Mmeiona hiyo nini eh? Sisi tumezuiliwa kwa hapa duniani kama ni heshima maalum, lakini fikiria wewe upambwe namna kama hii. Lakini walibasuhum, na mavazi yao, fiha, ndani yake, hariru, yatakuwa ni hariri. Hariri ni kitambaa safi hiki kiko ghali, umefahamiana? Akikivaa mtu ubahatike sana, usimgeuke akikupita, kimemkaa hasa, utajua kwamba ile nguo imevaliwa haijamvaa mtu. Tumefahamiana? Ilikoshonwa hukujui. Inaonesha mambo si ya kawaida. Mnasema Allahumma jalna min ahli aljanna. Walibasuhum, na mavazi yao, fiha, ndani ya pepo, harirun, yatakuwa ni ya hariri. Tumefahamiana, wanaume na wanawake. Kwa hapa duniani wanaume tumekatazwa haya ya hariri. Tumefahamiana eh? Waqala Allahu Ta'ala, na amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, watapambwa watu wa peponi. Kwa aya nyingine, kwa sura nyingine, watapambwa watu wa peponi mabangiri ya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudhra, na watavaa nguo ya kijani kibichi. Darasa lililopita tumesema kijani kibichi ndiyo ashraf, yani tukufu ya rangi. Hii dunia ingelipambwa kwa miti mekundu, sijui ingelikuwaje, lakini angalia ilivyo nzuri, kwa sababu miti ni rangi ya kijani kibichi, na rangi ya kijani kibichi ni rangi ya peponi. Tumefahamiana eh? Hata kama utasukwa mkeka, busati, kitu chochote, rangi ya kijani kibichi kama itakosekana itakuwa kimekosa uzuri. Tumefahamiana eh? Lakini rangi ya kijani kibichi ikiwemo kwenye kitu chochote, hicho kitu kina mvuto wa kukiangalia. Tumefahamiana eh? Wayalbasuna thiyaban khudra, na watavaa nguo za kijani kibichi, min sundusin, cha hariri nyepesi, wa istabraqi, na hariri nzito. Tukisema hariri nzito ina vitambaa viwili, ndo nguo za peponi hizo eh? Ambazo hazichakai na zitakuwa zinaleta rangi ya mabadiliko kama 70 hivi kwa mjibu wa hadithi moja. Nguo hazichakai, zishapigwa pasi kabisa kwa ukubwa wa mtu ambao kule hauzidi wala haupungui, dhira 60 jitu. Umefahamiana eh? Min sundusin, nguo hizo ni za kijani kibichi, ni za hariri nyepesi, wa istabraqin, na hariri nzito, kwa maana hiyo nguo utakaovishwa ina vitambaa viwili. Sijui zitakuwa za aina gani kwa sisi wanaume, kama ni kanzu refu au design gani, wallahu a'lam. Tena muttakiina fiha, hali wenye kuegemea ndani yake, wameegemea si kwa kuchoka, ni mabosi. Alal araiki, juu ya makochi, yani viti vya fahari, hujapatapo kuviona. Tumefahamiana eh? Alal araiki, juu ya viti vya nini? Vya fahari. Kama kuna ofisi ina viti vizuri au nyumba, hicho si chochote, hivyo si chochote, si lolote. Tumefahamiana. Jitahidi, Mungu atakwenda kupa viti hivyo ukae wegeme. Muttakiina fiha, hali wenye kuegemea ndani yake, alal araiki, juu ya viti vya fahari. Neema thawabu, neema ya malipo hayo, neema ya malipo. Wa hasunati murtafaka, na uzuri ulioje wa makazi. Wa hasunati murtafaka, na uzuri wa makazi, mtu kukaa peponi, tena juu ya viti vya fahari. Umefahamiana eh? Ambavyo ukitaka kukaa vinakuja chini, ukisha kukaa vinakupeleka juu unapopenda. Tumefahamiana eh? Waqala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, aliyahum, juu yao hao watu wa peponi, thiyabu sundusin. Kwa sura nyingine amesema juu yao watu wa peponi thiyabu sundusin, watavishwa nguo za hariri nyepesi, khudhrun, ya kijani kibichi. Umeiona hiyo? Ya nini? Kijani kibichi ni fahari ya rangi hiyo eh? Wa istabrakun, na hariri nzito yenye vitambaa viwili. Wahullu, watapambwa asawira min fidda, mabangiri ya fedha. Wasakahum rabbuhum, na atawanywesha wao Mola wao, sharaban tahura, kinywaji safi kabisa, hakiharibu afya ya mtu. Umefahamiana eh? Huko ni kula, kunywa na starehe zinazofuata peponi, hakuna kulala.
Hakuna kukereka, hakuna kukirana, umefahamiana? Hakuna sijui tumbo linaniuma. Yale yalikuwa ni ya duniani ili upate thawabu ifikie hiyo pepo. Wasakahum rabbuhum, na atawanywesha hao Mola wao sharaban tahura, vinywaji safi. Wenzetu kwa kuyataka haya ndipo walipokuwa wakiambiwa kuna vita, mtu anajitokeza mwanzo anasema mimi nitakaa mstari wa mbele. Sisi mtu anaitaka pepo, lakini muda huu uko kijiweni, hana muda. Umefahamiana? Anampiga domo muuzaji chipsi, anachezea simu yake. Ukimuuliza unataka nini? Pepo. Manishtaka ila aljanna sara ila alkhairati, mwenye kuwa na shauku ya pepo huharakia kwenye mambo gani? Ya kheri. Hamuoni hata shabiki wa mpira ukimbilie wapi? Kiwanjeni mapema apate pazuri. Umefahamiana eh? Mwisho kwa upande wa hadithi ya Abdillahi bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abdillahi bin Mas'ud amwiradhi Mwenyezi Mungu, kala kasema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, awwalu zumratin, kundi la mwanzo, kundi la mwanzo, tadkhulul janna, litakaloingia peponi, min ummati, katika umma wangu, kaanna wujuhahum, kama kwamba zile nyuso zao, dhauul qamari, ni mwangaza wa nini? Mwezi, Lailatul Badri, wa siku ile iliyopigana vita vya Lailatul Qadri, nini vya Lailatul Badri, usiku ule viliopigana vita vya Lailatul Badri, mwezi ukawa ni mkali kuliko hata mchana wenyewe. Wazumratu thania, na kundi la pili la umma huu watakaoingia peponi, ala launi ahsana, watakuwa juu ya rangi nzuri zaidi, kaukabin, ya nyota, durriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni, watakuwa na ng'ara zaidi ya nyota ile yenye kutoa mwangaza mkali mbinguni, ukaiona ile kali kuliko zote. Likulli rajulin minhum, kwa kila mtu katika hao watu wa peponi, kwa kiwango cha chini cha kuwazia, zaujatani, atakuwa na wake wawili, na hiyo ndo saizi yetu eh? Msione mna mmoja mmoja wengine. Likulli rajulin, kwa kila mwanamme mmoja, minhum, katika hao zaujatani, atakuwa ana wake wawili, min alhuri alaini, katika mahuru alaini. Huyo ndo hakupata kitu, lakini watafika 500 na kuzidi eh? Na tumeona hadithi huko nyuma na tukaeleza kwamba ziko hadithi zilizoeleza mwenye wake wachache peponi ni wake 72. Umefahamiana eh? Ala kulli zaujatin, juu ya kila mke 70 hulla, ana mapambo mangapi? 70. Nguo yake inakuja kuja hivi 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 hivi. Yura huonekanwa mukhu suqihima, ubongo ule wa miundi yao, min warai luhumihima, kwa nyuma ya nyama zao, wa hulalihima, na nyuma ya nini, mapambo yao. Ina maana yuko kama kioo. Tumefahamiana, yuko kama kioo, hata vai nguo ndani unaona wewe tu, lakini mumewe. Tumefahamiana na tumefahamiana. Na hapa hata wake zetu wajipime kidogo, wanapokuwepo nyumbani wako na waume zao, basi wavae yale ya mume kuona ndani nje, ili asahau yale aliyomkutia kwerekwe wapi huko, na asahau aliyoyaona kwenye simu. Lakini wake zetu asilimia kubwa wako ovyo. Mtu mmoja Alikuwa na mkewe ana kitu kitu kidogo kishafahamika. Basi yule mume akimwangalia mkewe huenda kinyume nyume, yule mwanamke huenda kinyume nyume, yule mume asione. Si ujinga huo, unasema ujinga hamna sema yeye aone fahari mume wangu kapatia, ati yeye anakwenda kinyume nyume, tena ndo mume na hapati kumuona. Kumbe ilikuwa avae nguo ya chungio wakati watoto wamelala. Umefahamiana? Wanawake wasipojitahidi wanaume watalala, sababu keshaona mengi huko barabarani, ishamchosha kwa macho na fikra, anakwenda nyumbani anakutia msiba wa kufiliwa. Yatakuwa wapi hayo? Wengine uzuri wa wake zao hawaujui. Aha. Akienda hivi anagusana na ukuta ubavu ubavu, au anakwenda nini, akibaini kumbe mume ananiangalia, anakwenda kinyume nyume. Umefahamiana?
Kwa wawili mwalimu, wale si watakuwa kwa wawili wale, au kila mmoja atakuwa na sehemu yake?
Eh? Peponi wale mwanamume akiwa na haja ya mke wake wanafanyika pazia tu, maeneo ya kutembea bichi bichi zikote, si lile hema tuliloliona kwamba anakwenda mpaka haonekani, ndio inakuwa hivyo. Sasa wanawake wa duniani wengi wao wana kasoro eh? Na ndiyo ikawa mwanamke yuko nyumbani anashindwa na mwanamke muhuni anayetafuta dunia na moto. Yeye yuko nyumbani wa kutafuta pepo inamshinda. Umefahamiana? Asubuhi baibui, ukienda jioni baibui. Umefahamiana? Haivuliwi hiyo, kumbe ivaliwe nje. Haya, tunasema hivi, Mtume anasema ala kulli zawjatin, juu ya kila mke katika hao wawili wa kuanzia hao, 70 hullatan, ana mapambo 70. Yura, huonekana mukhu suqihima, ubongo wa miundi yao, min warai luhumiha, kwa nyuma ya nyama zao, wa hulalihima, na nyuma ya mapambo yao. Amevaa nguo lakini ya chungio. Amefahamiana eh? Kama yura sharabu al-ahmaru, kama kinavyoonekana kinywaji chekundu, fi zujajati albaydai, kwenye kioo cheupe. Juisi ni ya tikiti au sio? Au nini, ina rangi lakini imeingizwa kwenye gilasi nyeupe, sitakushawishi unywe, unywe sana. Umefahamiana? Hata haya maji kama yataingizwa kwenye gilasi nyeupe, ushawishi wake ni mkubwa. Imefahamiana? Kuliko yangeliingizwa kwenye gilasi ambayo itayafanya kama ni maji mekundu hivi. Kwa hiyo kama yura sharabu al-ahmaru, kama kinavyoonekana kinywaji chekundu, fi zujajati albaydai, katika kioo cheupe. Aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu ulikuwa haujaendelea, kwa sasa ndo tunayaona zaidi. Tumefahamiana eh? Angalieni yale majuisi ya kuzungusha yale madukani humo. We mwenyewe ukifika joto hili inakushawishi, au sio? Mara unanunua. Rawahu Tabrani wal Baihaqi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tabrani na Imamu al-Baihaqi. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Azumratu manake aljamaatu minan nasi, ni kundi la watu. Tumefahamiana. Ad-durriyu alkaukabu almumtali'u lauhu, ni ile nyota iliyojaa ule weupe wake, imejaa weupe wake yote nyeupe, ndo ad-durriyu eh? Na alhulalu jamu alhullati, ni wingi wa neno hulla. Hulla mufradi, alhulalu jam'i, wa hiya thawbani, na hizo ni nguo mbili, min jinsin wahidin, zilizo za aina Moja. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.